Na mtazamaji, sasa yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper anamzungumzia Daktari Stephen Kalonzo Musyoka ambaye kwa mara ya kwanza anaonekana kuwa mwiba kwa Rais William Ruto. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba sasa baada ya Raila Amolo Odinga kuweza kutangaza azima ya kumuunga mkono Kalonzo Musyoka wakati ambapo atakuwa anawania kiti cha urais mwaka 2027, Kalonzo Musyoka ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba itakuwa ni mteremko kwa kiongozi yote ambaye atakuwa anawania kiti cha urais ifikiapo mwaka wa 2027 ambaye atakuwa anashindana na Rais William Ruto. Akizungumza siku ya leo wakati ambapo amehudhuria hafla ya maadhimisho ya siku ya kuzaliwa ya yule ambaye ni seneta wa kaunti ya Siaya, anamzungumzia Mheshimiwa Oburu Odinga, Kalonzo amesema kwamba kwanza, jambo la kwanza ambalo linafaa kuweza kushughulikiwa ni kuhusiana na kufunguliwa ama kuweza kukaguliwa kwa server za IEBC ili ukweli wa mambo uweze kujulikana kuhusiana na yule ambaye aliweza kupata ushindi wakati wa uchaguzi wa mwaka jana. Vilevile Kalonzo amesema kwamba serikali ya Rais William Ruto imechanganyikiwa na hivyo Wakenya hawataweza kumpigia Rais William Ruto kura ifikapo mwaka 2027, kwani anasema kwamba sasa Wakenya hawamwamini Rais William Ruto, na Kalonzo anasema kwamba endapo ni yeye kama mwenye atakuwa anawania kiti hicho, basi huenda akampiga Rais William Ruto ama kiongozi yote kutoka upande wa Azimio la Umoja ataweza kuvuna ushindi mkubwa wakati ambapo atakuwa anashindana na Rais William Ruto kwenye pambano la uchaguzi wa mwaka 2027. Nataka tu niweze kupata hisia zako kuhusiana na taarifa hii. Unafikiria kwamba Kalonzo Musyoka endapo atakuwa anawania kiti cha urais ataweza kumpiga Rais Ruto ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Na unafikiria kwamba Raila Amolo Odinga sasa anafaa kuweza kumpiga support Kalonzo Musyoka wakati ambapo anajiandaa kuwania kiti cha urais?